Anitanage Bahati Bugalama. Lelo ndiyombela maisha bagosha. Bagosha.
Naam, habari za usiku huu popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi cha Tunazinyamvua hii leo. Kama ambavyo umemsikia ni Bahati Bugalama chini chini hapo, wimbo unakwenda kwa jina la Maisha. Karibu sana popote pale ulipo uweze kushare na sisi na kuburudika pia. Tuko tunatafsiri nyimbo za Kisukuma kwenda kwenye Kiswahili. Naitwa Itemo Itemo, karibu sana popote pale ulipo na asanteni sana wadau pande zote nchini Tanzania ambao mnakuwa mnatupigia simu pia mnatujuza, mna enjoy kutusikiliza. Asante sana popote pale ulipo na asante sana kwa time yako. Bado tupo na ratiba zetu sisi ni kama kawa kuhakikisha sisi tunakuambukiza burudani. Bila kupoteza time, twende tukamsikilize Bahati Bugalama.
Anitanage Bahati Bugalama.
Anasema niite Bahati Bugalama.
Lelo ndiyombela maisha bagosha.
Naam, kabla hatujafika mbali ili hii nyimbo tuweze kuielewa wote barabara, nataka ni kueleweshe kidogo hapa. Kwenye nyimbo hii mara nyingi utakuwa unasikia neno bagosha. Neno bagosha ni wanaume kwa Kisukuma. Bagosha, ukisikia bagosha ni linawakilisha wanaume wote wanakwenda kwa jina hilo bagosha. Na kwenye hii nyimbo pia ukisikiliza mara nyingi utakuwa unamsikia anakuwa anasema bagosha, bagosha, bagosha. Sasa kwa hapa neno bagosha halijasimama kama wanaume lilivyo, limesimama kama jamani au ndugu zangu. Kwenye huu wimbo neno hili bagosha limetumiwa kama neno jamani au ndugu zangu, linawakilisha jamani au ndugu zangu. Na hisi tumeelewana hapo. Kwa hapa halijasimama kama bagosha ambavyo inawakilisha wanaume, hapana, limesimama kama jamani au ndugu zangu, kwa sababu Bahati Bugalama yeye ni Msukuma wa ukanda wa Mwanza. Wasukuma wa ukanda wa Ziwa Victoria asilimia kubwa neno bagosha huwa linatumika kama jamani, jamaa zangu au ndugu zangu. Naamini tumeelewana hapa. Nimekuweka sawa ili tuweze kutembea na hii ngoma tukiwa pamoja. Twende tukaanze kuisikiliza sasa.
Lelo ndiyombela maisha bagosha.
Bahati Bugalama anasema leo ninazungumzia maisha ndugu zangu. Leo ninazungumzia maisha jamani.
Bagosha. Maisha gali na nima na nteremko.
Bahati Bugalama anasema maisha yana mlima na mteremko. Maisha yana milima na miteremko.
Maisha ni msumeno, unakula mbele na nyuma.
Bahati Bugalama anasema maisha ni msumeno, unakula mbele, unakula na nyuma. Maisha ni msumeno.
Degelekaga sana ingano ja Nungule.
Bahati Bugalama anakusisitiza ewe msikilizaji uzisikilize sana hadithi za Mnongoli. Yeye design ya mziki anaoufanya au uimbaji, design yake ni Mnongoli. Hivyo ndivyo anavyomaanisha, na anakusihi sasa ewe msikilizaji zisikilize sana hadithi hizi za Mnongole Bahati Bugalama. Tuendelee kuzisikiliza.
Leo niko na Tofa, bwana mdogo, tunatembea pole pole.
Bahati Bugalama anasema leo niko na Tofa, bwana mdogo, tunatembea pole pole. Huyu ni producer ambaye amemrekodi na akaifanyia mixing hii nyimbo, yupo studio pale Mbasha. Hapa ndivyo anavyomaanisha. Tuendelee kumsikiliza.
Mbasha Studio.
Amaisha gene gali na nima na ntelemko gete, ulu ukatula utizonseka mno.
Bahati Bugalama anasema maisha haya yana milima pamoja na miteremko. Wewe ukiyaweza usimcheke wala usimdharau huyu ambaye hajayaweza. Anasema Bahati Bugalama. Tuendelee kumsikiliza.
Balolage shango ye pya basabyabo, bali bahabino ukunumuko.
Bahati Bugalama anasema hemu watazame hao ambao wana mali hivi sasa na ujaribu kufuatilia historia zao kipindi cha nyuma, walikuwa ni masikini wa kutupwa.
Anasema Bahati Bugarama.
Naleyo kumyano baleho n'abana balele mababyele kwa ajili ya maisha ngukabalebela.
Bahati Bugarama anasema mimi ninasikitika sana, kuna baadhi ya watoto wameanza kuwakataa wazazi wao. Eti utakuwaje mzazi wangu na hauna mali? Maisha yamekushinda, utakuwaje mzazi wangu wewe?
Bayo babocha babyele babo wale hachi baba ukucholekale.
Bahati Bugarama anasema watoto wanawauliza wazazi wao, wewe baba unasema ni mzazi wangu, halafu hauna hata pesa, hauna hata mali, ulikuwa wapi sasa kutafuta pesa miaka yote hiyo? Halafu unasema wewe ni mzazi wangu. Mtoto anamuuliza maswali magumu namna hiyo mzazi wake, anasema Bahati Bugarama.
Na neno bawela amaisha gene ile bahati toshigete kusola shikolo.
Bahati Bugarama anasema mimi niliwaambia maisha ni bahati, ni sawa na kuokota kitu. Maisha ni bahati jamani, anasema Bahati Bugarama.
Leka kibanekene ukulema babyele mlihubano.
Bahati Bugarama bado anazungumza na hawa watoto kwamba tuacheni tabia hii ya kukataa wazazi jamani, eti kisa ni maskini hawana mali, mnakosea mno jamani, anasema Bahati Bugarama.
Aliyoshika sehemu abana twahubagete.
Bahati Bugarama anasema inakuwa inafikia hatua watoto tunakosea kabisa. Bahati Bugarama hapa ni kama ameanza kukasirika hivi, ameanza kuzungumza kwa hisia kali, amekasirika, amepaniki. Tuendelee kumsikiliza.
Yani ababyele bako byalagete bakukoyakoyela talento.
Bahati Bugarama anasema yani wazazi wamekuzaa, wameteseka, wamekuhangaikia ukiwa bado mdogo,
Wakola hangi wayobalema,
wamekukuza, umeanza kuwakataa.
Malango unene baba tuhu.
Mara unasikika ukisema mimi mzazi wangu ni baba peke yake.
Ungi wansanga unene mayutu baba yaya.
Mwingine unamkuta nasema mimi ni mama tu, baba hapana, mzazi wangu mimi ni mama peke yake.
Bagosha muli hubano batukubane.
Bahati Bugarama anasema jamani, mnakosea sana ndugu zangu.
Unene nalibona kwanza bakanja kagetu kurengwa abanamge.
Bahati Bugarama anasema yeye mwenyewe anaona, yeye mwenyewe anashuhudia, ameshawahi kuona wa kwanza kabisa kukataliwa kwenye mji huwa ni baba wa familia, anasema Bahati Bugarama. Tuendelee kumsikiliza.
Wakusanguna mgi wale ngwahamoshi kulwako bizo mwana akakulaga aronhiwa na nina.
Bahati Bugarama anasema ukizunguka zunguka kwenye hii miji utakuta baba wa familia aishakataliwa na watoto wake. Mimi ninahisi labda kwa sababu mtoto huyu amekuwa akiwa ananyonya maziwa ya mama yake,
Wibarwa na mayu,
anabebwa mgongoni na mama yake,
nishiliwa wabikirwa na mayu,
hata chakula anatunziwa na mama yake.
Alafu abana mugetiza twiyiba mayo gumo.
Bahati Bugarama anasema sisi mababa wa familia, sisi wazazi wa kiume tuishajisahau jambo moja. Ni jambo gani hili? Tumsikilize.
Ubeborore ngokwichora wiza wawirwa tunungikuru.
Bahati Bugarama anazungumza na wewe baba wa familia, anakukumbusha hivi: wewe unapokuwa unatoka kazini umechoka, ukifika nyumbani mke wako anakwambia,
Umpate wamalaga madaftari, umpate wamalile imyenda.
Anasema Bahati Bugarama, mke wako ataanza kukuambia mtoto wako fulani amemaliza madaftari na fulani naye nguo zake zote zimeisha. Yaani kama ungekuwa na mtoto anaitwa Eliza, mama ambaye ni mke wako sasa angekwambia Eliza amemaliza madaftari. Lakini pia kama una mtoto mwingine ambaye labda ni Mariam, pia angesema mke wako sasa kwamba mtoto wako Mariam naye nguo zimeisha. Hivyo ndivyo anavyomaanisha. Tuendelee kumsikiliza.
Werekihela hangi ni myenda wakagulirwa na nina.
Bahati Bugarama anasema baada ya kuelezwa haya na mke wako, wewe kwa kuwa majukumu ni mengi, inabidi ile fedha umwachie mke wako, na baadaye mke wako atakwenda kuwanunulia madaftari, na baadaye atakwenda kuwanunulia tena nguo, kwa sababu mmoja hana nguo, mwingine hana madaftari. Kwa hiyo mama yao ndiye atakaye kwenda kuwanunulia. Hichi ndicho anachokizungumza Bahati Bugarama. Tuendelee kumsikiliza.
Ulakuniwela ung'wana akukula ali ndeba nani?
Bahati Bugarama anasema kama mama amenunua daftari, mama huyo huyo amenunua hizi nguo. Bahati Bugarama anasema unataka kuniambia hawa watoto watakuwa wanajua mzazi ni yupi? Unataka kunishawishi kwamba hawa watoto waamini mzazi wao ni yule baba ambaye hata hajawahudumia chochote? Ukumbuke mwanzoni alisema anataka kuwakumbusha wanaume wenzake kwamba kuna kitu wanaume wenzangu huwa tunajisahau. Ni hichi anachotukumbusha sasa. Tuendelee kumsikiliza.
Ng'wana wakukula ali ndeba nina duhu.
Bahati Bugarama bado anazungumza na wanaume wenzake, anasema ukiendelea kufanya hivi, unaweka hela mezani, unaondoka, mama anakwenda kuwahudumia wale watoto, kila kitu ambacho yeye mama alikueleza. Anasema Bahati Bugarama kwamba amini usiamini, mtoto atakuwa anamfahamu mama yake tu, kwamba mama yake ndiye aliyesimama 100% kwenye maisha yake. Tuendelee kumsikiliza Bahati Bugarama.
Nulu mukasomesha ng'wana wita milimo.
Bahati Bugarama anasema hata kama mkisomesha mtoto akapata kazi au akaajiriwa. Hapa mwishoni ameguna. Tuendelee kumsikiliza.
Ubebe ulele kupandika 10,000, udeba ukulingi kulele ko 300,000.
Bahati Bugarama anasema huyu mtoto ambaye mlisomesha na akaajiriwa akapata kazi, maisha yanaenda vizuri, sasa analipwa mshahara, anakwenda kuanza kurudisha fadhila sasa kwa wale waliomhudumia akiwa mdogo. Bahati Bugarama anasema ukiona kwenye simu yako imethibitishwa shilingi 10,000 kama baba, kwenye simu ya baba ikithibitishwa shilingi 10,000 kwa muamala ule wa M-Pesa, sijui wa Airtel Money, si kwa Halotel, ukiona imethibitishwa shilingi 10,000 kwenye simu yako kutoka kwa yule mtoto ambaye ameajiriwa yule. Sasa Bahati Bugarama anasema amini usiamini, kwa mama ambaye ni mke wako wewe itakuwa imethibitishwa 300,000. Anasema Bahati Bugarama, yani kwenye simu ya mke wako, kwenye simu ya mama ambaye ni mama yake na huyu mwanafunzi ambaye mlimsomesha akafanikiwa na ameajiriwa, kama kwako itatumwa 10,000 kwenye simu yako wewe baba, kwa mama imetumwa shilingi 300,000, kwa sababu yeye ndiye aliyemhudumia toka kumnyonyesha, kumnunulia madaftari na kumpeleka sokoni, pia kama ni kwenye maduka kwenda kununua nguo. Ndivyo mtoto amekuwa akiwa anafahamu. Wewe haukumhudumia kabisa, ina maana hata hiyo 10,000 ni ile tu kama mzazi hivyo, yani ndivyo anavyomaanisha Bahati Bugarama. Tuendelee kumsikiliza.
Tubadilikagi gete abanamgi.
Bahati Bugarama bado anazungumza na wazazi wa kiume, anazungumza na baba wa familia, baba wa watoto hawa. Bahati Bugarama anasema tubadilikeni kabisa sisi wanaume, tubadilike. Tubadilike nini? Hem, tumsikilize.
Shiku jingi nangho wababucha gete abana gete.
Bahati Bugarama anasema baba wa familia, siku zingine jitahidi kuwa unawabeba kabisa watoto wote, familia nzima, angalau mara moja moja, unawabeba kabisa watoto wote, familia nzima.
Wakabagulila imyenda bayudeba giki, nise ubaba akatugulilagwa na myenda.
Unakwenda kuwanunulia nguo ili wawe wanakumbuka kwamba baba huwa anatununulia nguo.
Ulu wakuzwala ung'wenda ung'wana, waibona ishati ili nagulilwa na baba.
Mtoto akivaa ile nguo atakuwa anasema, shati hii mimi nilinunuliwa na baba yangu.
Ng'wana wakukula nubebe akumanile.
Mtoto atakuwa anakukumbuka kwa sababu kuna vitu ambavyo umevifanya kwenye maisha yake na yeye ameshuhudia hadharani. Tofauti na hii ya kunaacha tu pesa kwa mke wako, unampa maelekezo kafanye hiki, kafanye hiki, mwisho wa siku utakuja kuonekana haukufanya chochote kabisa kwa hao watoto kwenye hiyo familia yako na hawatakujali kama baba wa hiyo familia. Ndivyo anavyoshauri Bahati Bugarama. Tuendelee kumsikiliza.
Amaisha gene gale nane mano na telemko gete olo katolo tizonse kamno balola keshango yepya basabyabo bali bahabeno okonumuko.
Naam, hii ni vesi ambayo tulitofasiri kule mwanzo, so kama haukuielewa unaweza ukarudi hapo na ukaendelea kuisikiliza. Asante sana. Revocatus Kalaveli anapatikana Rubanda ya Busanda Geita. Huyu ni mwamba na mfuatiliaji sana wa matukio mbalimbali ambayo tunarusha kwenye ukurasa wetu wa YouTube, na aliamua kutupigia simu kwenye nambari zetu za 0757177077 akasema tukipata time tukainyamvue nyimbo ya Gude Gude inakwenda kwa jina la Mwana Paulo. Mimi nimesema sawa. Asante sana Revocatus Kalaveli, ombi lako nitalifanyia kazi. By the way, kila kitu kitakwenda sawa, usijali. Asante sana Vazi Dionis kutoka pande za Mwanza, Mwanza Misungwi pale maeneo ya Mbalika, anasema anatupata vizuri sana kupitia ukurasa wetu wa YouTube Itemo TV. Asante sana kwa time yako mwamba, lakini pia asante sana Kaswahili pande za Kahama mjini, utupata kwenye YouTube pale, lakini ukatufuata kabisa kwa nambari zetu za simu. Ukiwa unahitaji mwanankanda uipate poa, ulikuwa umeikoswa nikakuelekeza, ingia Itemo TV. Asante sana kwa muda wako na asante kwa kutufuatilia. Kaswazi Kaswahili yuko Kahama mjini. Asanteni sana popote pale ulipo, karibu sana, tuendelee kuinyamvua nyimbo hii ya Bahati Bugarama. Ngoma inakwenda kwa jina la Maisha. Unaweza kuitafuta kwenye internet pia ipo, ukaendelea kuisikiliza. Mimi naitwa Itemo Itemo, karibu sana popote pale ulipo. Unaweza ukashare na sisi pia kwa chochote, kwa comment yako hapo chini na tutaifuatilia. Tuendelee kuinyamvua nyimbo hii.
Yani bagosha banegene muri yoho bano Bayuda yatuha babyire nungikulu
Bahati Bugarama anasema, jamani jamani, nyinyi watoto mnakuwa mnakosea mno mnavyowafanyia haya wazazi wenu. Wanakuwa wanalalamika kila siku, wanateseka, huwa wananyanyasika mno.
nose wakwibucha hamo chibatabyalire
Bahati Bugarama anasema mpaka huwa ninajiuliza wazee hawa wanavyoteseka, inawezekana hawakuzaa kabisa katika maisha yao.
bakowera babyalire
Bahati Bugarama anasema ukiwauliza hawa wazee kwamba nyinyi mna watoto, wanasema tuna watoto, tumezaa.
alita yo baba
Bahati Bugarama anasema baba anasikitika, baba anateseka.
hey. Alita yo mayo hey.
Bahati Bugarama anasema mama anahuzunika, mama anateseka.
Alita yo mama, alita yo sengi, alita yo baba,
Bahati Bugarama anasema bibi anateseka, shangazi anateseka.
alita yo mama hey. Alita yo mayo hey. Alita yo
Bahati Bugarama bado anasema mama anateseka, shangazi anahangaika, baba anahangaika.
aleta yo mayo banatwa mubyala hange mwakula mwatolema
Bahati Bugarama anasema mama analalamika, watoto tumewazaa, sasa wamekuwa wameanza kutukataa. Mama analalamika.
aleta yo mama banatwa mubyala mwakula mwatolema aleta yo mama
Bahati Bugarama bado anakukumbusha kwamba wazazi bado wanalalamika, wazazi bado wanalia, wanasikitika kwa kusema watoto tumewakuza, tumewahangaikia, wamekuwa wameanza kutukataa. Wazazi wanalalamika, anasema Bahati Bugarama.
ungena kwisokeje kashino kulengwa yandya kale sana hitandya kalelo
Bahati Bugarama anasema ngoja nikukumbushe, jambo la kukataliwa limeanza zamani.
Miaka mingi iliyopita, alianzi leo. Ngoja nikukumbushe, anasema Bahati Bugarama.
Lola ko Yesu akale mwana bakwe.
Bahati Bugarama anakwambia mtazame Yesu, alikataliwa na watu wa karibu yake, alikataliwa na watu wa nyumbani kwake. Mwangalie Yesu.
Petro mwene une mu Yesu abantu kaganda.
Bahati Bugarama anasema mtazame Petro, yeye alimkataa Yesu mbele za watu wengi. Petro alimkataa Yesu hadharani, anasema Bahati Bugarama.
Umuja bantu wikola na Yesu hamo baba wako.
Bahati Bugarama anasema watu walimuuliza Petro, mbona umefanana na Yesu? Labda ni baba yako huyu.
Petro akalema uneno Yesu ate baba wane ngwikola nejakatu.
Bahati Bugarama anasema Petro alikataa, akasema huyu mimi sio baba yangu, mmenifananisha.
Oyuda nangwe unemo Yesu.
Bahati Bugarama anasema Yuda naye alimkataa Yesu.
Kuja kuba Yahudi huko msalaba.
Yuda akamuuza Yesu kwa Wayahudi wakamgongelea msalabani. Haya ni maandiko matakatifu ambayo anatujuza Bahati Bugarama, na ukitaka kuyapata unaweza ukayafuata kwenye Biblia, Yohana 3 mstari wa 16 mpaka 17.
Leka kibanekene ukulema babyele mliho bano.
Bahati Bugarama anasema nyinyi watoto msiwe mnawakataa wazazi wenu, mnakosea mno.
Yani kashokolengwa kwantya kalekete. Olowizuko Yesu nankwa kalengwa na bakwe. Petro mwene une mu Yesu abantu kakanda.
Bahati Bugarama hapa amerudia maandiko matakatifu yale ambayo nimekutajia hapo nyuma kwamba unaweza ukayacheki kwa Yohana 3:16 mpaka 17.
Bumuja bantu buli wikoraga no Yesu hamo baba wako. Petro akarema bawira hamo mwikora n'ijakatuhu. Oyuda nangwe unguju Yesu ku Bayahudi. Heshanzo shangu Yesu kuko mwansalaba. Akosha kwengera isho kwa kulema babyele.
Bahati Bugarama hapa anahoji, jamani, swala la kukataa wazazi lilitokea wapi? Anahoji Bahati Bugarama.
Kashokulengwa kwanja kalekete. Nene nalipini alakete unungule.
Bahati Bugarama anasema kumbe jambo la kukataliwa wazazi limeanza zamani kabisa. Mimi Nungule ninasikitika sana ise.
Italage Bahati Bugarama. Utatela pole pole mama.
Bahati Bugarama anasema niite Bahati Bugarama, ninajikongoja pole pole bibi yangu.
Aleta yo mama. Aleta yo baba. Aleta yo mayo. Aleta yo mama.
Naam, amerudia verse ile ambayo tulitofasiri kule nyuma. Asante sana wewe ambaye uko pamoja na sisi muda huu, na asante kwa time yako. Karibu sana popote pale ulipo. Unaweza kushare na sisi chochote pale kwenye 0757177077. Unaweza ukadondosha comment yako hapa chini kwenye ukurasa wetu wa YouTube pale, na tutakufuatia na tutayafuatia mawazo yako. Karibu sana popote pale ulipo, na kwenda kwa jina la Itemo Itemo. Karibu sana wakati tunaendelea kuinyamvua nyimbo hii ya Bahati Bugarama, kama ambavyo nikujuza maombi ya watu wengi wanataka Mwana Paulo ya Gudegude inafuata muda sio mwingi.
Haleta yo baba bana bane ngwanilema. Haleta yo mayo bana bane ngwanilema.
Bahati Bugarama bado anasema mama analalamika, watoto wangu mmenikataa.
Yalaga goko tatelaga.
Bahati Bugarama hapa anasema tembea babu yangu, jikongoje babu yangu.
Ulituta pole pole.
Bahati Bugarama anasema livute taratibu babu yangu.
Niko na tofa.
Bahati Bugarama hapa anasema niko na tofa, yani anamwambia babu yake kwamba niko na tofa, hapa siko peke yangu, niko na Tofa ambaye ni producer kule nikujuza pale mwanzoni, ndiye anayefanya mixing na kurekodi nyimbo. Sasa anamwambia babu yake kwamba alivute taratibu, pamoja na kwamba ni mzee yule babu, amemwambia kule mwanzo kwamba jikongoje polepole babu yangu, ulivute taratibu, niko na Tofa. Yani hapa ni kama anazungumza na mizimu yake, anaiita mizimu sasa wakati anakwenda kusogea kwenye korasi. Hapa ndivyo anavyomaanisha, Anaikaribisha mizimu yake ijikongoje, japo ni wazee wamezeeka. Amewaomba wajikongoje taratibu na walivute pole pole, lakini yeye pale studio yuko na Tofa, siko peke yangu. Kwa hiyo mnavoshusha nguvu zenu kwa ajili ya kunipa baraka ili nikafanye vizuri kwenye hii nyimbo, muje mkiwa mnajua niko na Tofa. Kwa hiyo wakati mnashusha nguvu zenu, mshushe mkijua siko peke yangu, mshushie mpaka na huyu anayesimamia kazi yangu, ili kazi yangu isimamiwe na mizimu mwanzo mwisho.
Nimepanda milima. Dadila pole pole, ulipanda pole pole bwana mdogo.
Bahati Bugarama hapa anasema nimepanda milima. Yani hapa anamaanisha yale aliyokuwa anayazungumza na wazee, alikuwa amepanda mlimani. Baadaye akamgeukia producer wake akamwambia, jikongoje polepole bwana mdogo, wala usiwe na shaka, maana nimewaambia wazee. Hivi ndivyo anavyomaanisha.
Mbasha Studio.
Baada ya kusema hivyo Bahati Bugarama, producer wake ambaye ni Tofa pia akatupia jingo ya Mbasha pale kuonyesha na sisi tuko vizuri vile vile.
Ulishinda pole pole, udadila pole pole.
Baada ya kuisikia jingo ya Mbasha pale, Bahati Bugarama akakubali naye akasema basi lifinye taratibu ujikongoje pole pole.
Yela yela kama mama dadila ka.
Bahati Bugarama baada ya kuguswa pale akazungumza, tembea tembea bibi yangu, jikongoje bibi yangu. Ukumbuke mwanzoni kule alimwambia babu yake. Hapa amerudi akamwambia tembee tembee bibi yake, ajikongoje taratibu bibi yake. Hii ni mizimu, anazungumza na mizimu yake Bahati Bugarama. Ni kama anaiamsha hivi kwamba tembea tembea bibi yangu, jikongoje bibi, sasa kumekucha.
Aleta yo mama, aleta yo sengi, aleta yo mama, tayo mama, aleta yo mayo, taya mayo tayaga.
Hapa Bahati Bugarama anarudia verse zile ambazo tulitofasiri kule mwanzoni, pia kama haukuzielewa unaweza ukarudi hapo. Wakati anaingia kwenye chorus pia ameamua kurudi na hizi verse ili kukuweka sawa kwamba wimbo ulikuwa unazungumzia mateso ya wazazi wanavyokuwa wanatelekezwa na watoto wao. Tuendelee kumsikiliza.
Aleta yo mama.
Asante sana Levocatus Kalaveli, unapatikana Lubanda Busanda Geita, moja ya wafuatiliaji wetu wa zamani mno. Asante sana Mwamba.
Aleta yo baba.
Wasalimia sana watu wetu wa Busanda hapo Lubanda Geita. Siku moja tutafika hapo Lubanda Geita.
Aleta ya mama, tayaka mwana mama, twabyala mbyala.
Asante sana Rosemary kutoka pande za Mbeya, anasema na enjoy sana kuzisikiliza nyimbo za Kisukuma zilizotafasiriwa kwa Kiswahili. Anasema tuendelee kufanya poa, anaendelea kutufuatilia. Rosemary huyu kutoka pande za Mbeya. Mambo ni mazuri mno.
Aleta yo mayo, twabyala mbyala ke. Aleta yo baba, twabyala mbyala ke. Aleta.
Naam, asante sana Masanja Buhoro Mwamba, huyu mfuatiliaji wetu mzuri sana na anatufuatilia kwa kina sana. Masanja Buhoro hajasema anapatikana wapi toka jana na ingoja hii ngoma ya Bahati Bugarama Maisha. Naamini tuko pamoja sana mheshimiwa Masanja Buhoro.
Yo mama. Shingi shaka, shingi shaka, shingi shaka. Nitanage Bahati Bugarama ndongola jigijigi. Ukipenda niite Malenga wa kanda ya Ziwa. Dadela kama mama.
Pakapo mimi sina la ziada, ni kutakie siku njema na asante sana kwa kutufuatilia. Pia unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini na tutaifuatilia, lakini pia unaweza ukatujuza unataka ngoma gani isogee hewani ili uweze kuenjoy zaidi. Karibu sana popote pale ulipo. Mimi nakwenda kwa jina la Itemo Itemo. Unaweza kunifuata kwenye 0757177077 kwenye ukurasa wa Facebook ukiandika Itemo Itemo lazima ukutane na mimi. Nikutakie siku njema.
Shika shaka mayo, funga shaka mayo. Ana yela yela nangishe mayu myaji. Angwitanage teleza mwana kazungu mayo. Ikeshe chakasho mama mwana bohwahwa. Mwelaga bagisha bana gatolo. Yelaga. Wali sukuma pole pole mama. Yelaga nitanage nunguna jigi jigi. Ha.
Tongojage mama. Yeyo. Shindekaga, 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 shindekaga. Oyela mama. Bitanage banongola jigijigi gete. Bokilaga gete ya bigiti gete. Ni sonda joyo ukuboneka.